Imeng'ara nyota.
New Session na Kaskazini TV bado tunaendelea mtaa kwa mtaa kuendelea kukuletea exclusive. Tumesema kwamba kipindi hichi cha mwaka 2022 ni exclusive tu kwenye ndani ya Kaskazini TV. Leo tumepiga hatua mpaka Sinza kwa producer mkubwa kabisa anayefanya kazi kubwa ambazo Watanzania wengi wanazipokea kwenye ukubwa wake pia. Kwenye swala lako la utendaji wa kazi, Mocco umekuwa ni mtu ambaye kila siku ngoma zako zinasikika. Hakuna mwaka ambao unapita tusimsikie Mocco Genius, tukianzia mwaka 2015 mpaka leo 2027, 22. Kwa nini imekuwa hivi?
Yes. Nadhani tu utendaji tu, lakini pia unajua swala la muziki mimi nasemaga mara nyingi sio swala la mtu kwenye unoma au ufundi. Unajua swala la muziki ni swala la lifetime. Kwa hiyo lifetime inaongezeka kadri wewe unavyokuwa na jitihada. Muziki unaweza kukufanya uka fade out hata ndani ya mwaka mmoja usipokuwa na jitihada. Hata miaka miwili, hata miezi 6, inategemea tu. Kwa hiyo iko ulichosema mwanzo, kwa mfano utofauti na nini ndio vitakufanya watu wakuone mpya kila siku, wakupende, wakufuatilie, wafuate muziki wako, wafuate unachokifanya. Lakini kama unachokifanya hakina utofauti, ni kile kile, kama lifetime yako pia Mwenyezi Mungu hajakupangia lifetime kubwa na nini, basi utafanya utatumikia game ndani ya wakati ambao Mungu amekupangia, baada hapo utatoka, wataingia watu wengine. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi labda bado kijiti changu na labda ndo niko na endelea endelea nacho.
Okay, umekuwa na love kubwa sana. Nilikuwepo kwenye birthday yako hapa kipindi unazindua studio, na ilikuwa ni mwaka mmoja wa Mocco Genius. Nilikuwepo hapa na nilipiga story na wewe, nilipiga pia na Mbosso na wasanii kibao Mabantu. Umekuwa na love sana na watu. Tumzungumzie Mbosso kwa sababu nina imani amekuchukulia kama official producer wake sasa hivi. Nyimbo nyingi za Mbosso ukiangalia hata kwenye albamu yake umekuwa ukizifanya wewe. Kwa nini trusting Mbosso ameiangalia kwako?
Ya, kwa sababu mimi producer mkali kwanza. Kabla.
Nalikubali hilo. Kabla ya yote, Mocco anasema yeye ni producer mkali, na wewe nadhani Mtanzania unaweza ukaliamini hilo.
Kwa sababu Mbosso ni msanii mkali sana.
Sure.
Kwa hiyo yeye pia hawezi kupenda sehemu ambapo hakuna kitu chochote cha maana.
Kuna neno alilizungumza siku ya birthday yako, labda huenda kuzipitia pitia interview zote, alilizungumza pale kwamba Mocco ni producer ambaye siwezi kumzungumzia. Alinijibu mimi, nakumbuka hapo kwenye red carpet ya.
Sasa. Kwa hiyo sasa licha ya ukali pia sisi tuna chemistry tu nzuri. Hata kwenye kazi utendaji wetu pia ni wa tofauti sana. Sisi tukiwa tunafanya kazi tunaifanya kwenye ustadi mkubwa sana. Tunajipa muda, tunafanyaje. Yeah, lakini pia tumeishi vizuri kwa muda mrefu kutoka kwenye mazingira ya mtu na msanii wake mpaka tumekuwa kama familia sasa. Tunaweza kufanya vitu vya kikazi, tunaweza kudeal na vitu ambavyo viko nje kabisa na muziki na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inafanya sisi tunakuwa na chemistry. Tunaweza tusifanye kazi muda mrefu, tusiachie nyimbo muda mrefu. Anaweza akafanya album, kwenye album yake nisiwe na wimbo hata mmoja, lakini nyimbo zote nikawa nazijua, nikawa najua nini nataka kifanyike, tukashauriana, tukafanyaje, kwa sababu tayari tumeshakuwa familia.
Okay. Tumeona pia kwenye baadhi ya watu wamekuwa wakicomment sana kuhusiana na utendaji wako wa kazi, wanasema ndio maana nyimbo zako zinaishi muda mrefu, hususan nyimbo za Mbosso mpaka leo hii ukipiga nyimbo zote Hodari na nyimbo nyingine zote ambazo umezifanya wewe zimekuwa zikiishi mpaka leo hii kwenye masikio ya watu bila kuchokwa. Ni muziki ambao mimi binafsi siwezi kuelewa, umejifundia chuo au ni brain tu Mungu amekuletea Mocco? Hebu tuibie hii kidogo tuweze kupata siri. Watu wanajiuliza sana mitaani, umekuwa na muziki ambao haufi.
Yeah, so swala la kwa wapi nimejifunza ni si shule zetu, kusema kweli ni shule, ni elimu tu za mtaani, kwa sababu unakutana na brothers ambao wametutangulia, wao walikuwa na tayari walitangulia kufahamu na kuelewa na walikuwa wanafanya, walitulisha vile ambavyo na wao pia wanavijua. Na sisi kwa sababu sasa hivi teknolojia inazidi kuwa kubwa, tuna matutorial, kuna manini, ina maana rahisi kupata elimu kupitia mitandao yetu, tuna ma YouTube, ma Google, manini. Kwa hiyo unaweza ukajifunza chochote unachokitaka, unaweza hata ukasoma ma online na vitu kama hizo. Kwa hiyo sisi tumejisomesha wenyewe kwa sababu tumekuwa tuna hizo passion. Passion inakupeleka popote wewe unapotaka. Kama unafuata passion yako inataka nini, ukaamua una push na vitu vingine, unachokitaka kinatokea. Kwa hiyo mwanzo wangu mimi ulikuwa huko, nilikuwa tuko na watu ambao wao walikuwa wanaweza kukupatia labda FL Studio na nini. Lakini zikaendaenda baadaye teknolojia imekuwa kubwa, una uwezo wa kuuliza nini unataka kufanya, how unaweza ukamix, how unaweza ukafanya beat, mastering inafanywaje na nini. Na experience pia mimi nimekaa muda mrefu kidogo kwenye industry, kwa hiyo inakufanya pia ya ile kadri siku inazidi kwenda unazidi kuwa mzoefu na unazidi kuwa mzuri zaidi.
Wengi wengi wanasema Mocco anafanana mziki wake na C9. Wengi wakawa wanasema pia huenda alipitia kwenye mikono ya C9. Lakini pia tumeona una utofauti pia ukiachana na C9, umekuwa na mziki ambao umetulia still kabisa. Ni kweli kuna ukweli wote kwamba ulishawahi kupita kwa C9 kupata mawili matatu?
Kwanza hiyo muziki wangu nafanya na C9 ndo kwanza nasikia leo. Sijawahi kusikia popote wala sijawahi kumsikia mtu yeyote. Hata kwa bahati mbaya. Lakini C9 ni moja ya maproducer ambao pia nawaheshimu sana kwa sababu ni brother, ametutangulia, amefanya vizuri sana, ni moja ya maproducer ambao wamefanya vitu vingi na vikubwa kwenye huu muziki. Yeah, wamepeperusha bendera kadri ya uwezo wao na vitu vingine. Kwa hiyo namrespect sana C9 kaka yangu. Tunapataga muda mchache sana wa kuonana na kusalimiana, kuongeleshana, lakini kiukweli ukweli kabisa sisi tuko fresh na hatuna noma. Lakini kwenye swala la kuwa nimepita kwenye mikono yake, mimi sijawahi kuwa mwanafunzi wa C9. Yeah, lakini ni mshikaji wangu, brother yangu, hivyo.
Okay, umeaminiwa. Yaani tukisema kuaminiwa ni dhamana ambayo mtu ameamua kukupa kitu ambacho akiamini kwamba Mocco anaweza kanisababisha kuwa pale. Watu wengi wamekupa, King Music wamekupa nafasi kubwa sana. Umefanya play kubwa sana mziki wa King Music mpaka pale walipo. Umekuja pia kwa Mbosso, umefanya kazi nyingi, lakini nataka nizungumzie pia kwenye project za Zuchu. Nimeona mikono ya Mocco imekuwa mikubwa sana. Tuiweke kwenye hii. Zuchu ni msanii fulani hivi ambaye ana radha za mziki wa Kipemba Pemba. Nahisi pia aliamini kwamba Mocco ni mtu ambaye ana mziki wa kwangu.
Inawezekana pia, lakini kwa sababu mimi nimeanza na Zuchu muda mrefu. Mimi nimeanza na Zuchu kabla hajakuwa released na Wasafi. Ina maana si tumeanza muda mrefu. Project zake nyingi zaidi za mwanzo mwanzo mimi ndo nilikuwa nafanya naye. Kwa hiyo sisi tumeanza muda mrefu. Pia tumekuwa tuna chemistry kwa sababu sisi tulianza kabla hata hajakuwa ametambulishwa na nini. Yeah, kwa hata kwenye utambulisho nyimbo zake asilimia kubwa zilikuwa za kwangu na nini. Kwa hiyo pia sisi tumefanya kazi toka awali. Unajua mkifanya kazi toka awali maana yake mnakuwa mmejuana, unajua huyu mzuri hapa, huyu mbaya hapa, huyu beat za aina hii anapenda, huyu muziki huu ana enjoy zaidi, hapa anakuwa comfortable, hapa ana hustle, sema atapata kitu kizuri. Ya, kwa hiyo kule kujuana ndo kunatengeneza chemistry, ndo kunafanya mtu unaweza kufanya kazi na msanii ambaye umemzoea, mnaweza kufanya kazi kali, lakini pia tayari mshakuwa mmezoeana, mnajuana kabisa kwamba huyu nikimpa kodi itakuwa noma, akifanya hiki inakuwa noma. Kwa hiyo labda sababu ni hiyo.
Zuchu amekuwa mkubwa sana kwa miaka michache ambayo ametoka. Tukizungumzia hata pia upande wa mafanikio, mimi napenda sana kuzungumzia mafanikio ya mtu kwa sababu ndio kitu ambacho wengi tunapenda kukiona kuliko hustling. Mafanikio ya Zuchu yamekuwa makubwa sana, wengi mpaka wanayajaji kwa nini ghafla tu amekuwa na mafanikio makubwa. Wewe ukiwa kama mtu ambaye umetoka naye nyuma, unahisi mziki wa Zuchu baada ya miaka 5 utakuwa wapi?
Mimi namtabiria makubwa sana kwa sababu miaka 5 ni mingi sana. Kwa muda aliokaa yeye tayari ameshafanya vitu vingi, ametengeneza mashabiki wengi sana, ni moja ya rasilimali ambazo ndio watu wanazitafuta. Mafanikio mengine ni mipango ya Mungu, lakini mimi namuombea mazuri kwa sababu yeye pia ana ndoto za kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwenye zile ndoto zake mimi ndo naombea kwenye kile ambacho yeye anakifikiria. Lakini ukimwangalia na mtazamiaji unaona kabisa moto wake sio wa kawaida. Safari yake alivyoanza nayo mpaka sasa hivi, yaani hajalegalega sehemu yoyote. Kwa hiyo ukimwangalia miaka miwili mitatu mbele unaona kabisa kuna kitu kikubwa sana anakuja kukifanya. Atabadilisha maisha, atabadilisha kila kitu, ni kitakuwa kiko tofauti.
Okay, nilipiga story na Troni pale studio Pluto. Aliniambia, aliniibia siri kidogo bwana, mi baadhi ya ngoma ambazo nishawahi kuzifanyaga za Rayvanny, bwana Mbosso aliweza kumshirikisha Mocco pia kwenye baadhi ya mixing kwa sababu akiamini pia kuna mziki ambao anahitaji kutoka kwa Mocco. Je, hii sitaki nizungumzie ni nyimbo gani kwenye album ya Rayvanny, lakini nasikia aliniambia kwamba ulishaenda pale na ukafanya hivyo. Je, kuna ukweli wote katika hilo? Ambao nyimbo alifanya Rayvanny na Mbosso?
Yeah, kwenye album ya Rayvanny kuna wimbo ya alikuwa ameuanza Troni nikamalizia. Unaitwa Zuena, alifanya Rayvanny, Mbosso na ule Radio wa Uganda.
Zuena ya
Ya wao walianza, tukaja hapa tukamalizia vitu vingine kufanya kumalizia malizia instrument na kufanya mixing na mastering.
Ulihisi labda kuna kitu chochote labda Mbosso alikiona kwenye touch za Troni kwamba nahitajika niongeze kitu kutoka kwa Mocco, ndio maana waliamua kukupa heshima yako kama kaka?
No, hizo zinatokeaga tu, mbona kawaida, ni vitu vya kawaida tu kusikia wimbo amefanya Mocco mwisho na sasa labda ya mtu mwingine, labda hata Liza au Estukiza au nani, kwa sababu si maproducer tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza ukapiga muziki ukasema ah, mimi kwenye beat yangu kusema kweli napenda natamani bass aje kupiga hapa. Kwa hiyo unaweza kumpigia tu da mwanangu, mimi na kitu changu au kutumia hapo niwekee hata bass au vitu gani. Ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Kwa hiyo sio kitu cha kusema labda kimekuwa labda ndo kitu kikubwa au ni kitu cha kawaida tu.
Nimekuona mara nyingi sana ukiona hang na Estukizi, na ni mtu ambaye naweza nikasema mara nyingi sana nikikuona na kuona na Estukizi, nikaa najiuliza kati ya Mocco na Estukizi wana family friend au kuna ukaribu gani baina yenu? Kwa sababu nikizungumza nimeshawahi kuwaona zaidi hata mara 100 Umeelewa? Nataka nipate kitu chochote kutoka kwako leo hii, maana nishapiga sana story na S2kizzy nikamuuliza, na leo nataka nifahamu kutoka kwako.
Sisi maproducer mwanangu tu, mwanangu sana. Mwanangu.
Kwa nini imekuwa S2kizzy?
Wote wanangu. Labda itakuwa wewe,
Mocco, mi mara nyingi sana nakuta kwenye gari yako, mara nyingi sana uko na S2kizzy, mara nyingi.
itakuwa sasa wewe una hiyo bahati mbaya au bahati nzuri ya kutukuta, lakini mimi na hang na watu wote. Yeah, hata hapa studio tu unaweza ukaja kukutana na producer wengi tu mara nyingi. Yaani nakuwa nao tuko sawa, yani tuko fresh. Kwa hiyo S2kizzy labda kwa sababu pia yeye studio yake iko Sinza, mimi pia niko Sinza, alafu tunapata muda pia wa kuonana mara nyingi, anaweza akatoka akanipitia, anaweza nikatoka nikampitia. Tunaweza kusema tunapanga sehemu ya kwenda tukaenda ile fresh hivyo, lakini tuko fresh na watu wote, na maproducer wote. Yaani ukinitajia mimi mtu yoyote, yani mtu utasema huyo nina shida naye hakuna. Yeah, kwa hiyo labda tu wengine kwa sababu studio zao ziko mbali au labda ratiba na nini, sio hivyo. Yaani sio kwa ubaya, sema tu mwingine labda kila mtu ana ratiba zake za session. Kwa hiyo labda mimi na yeye muda mwingi tunaonana, muda tunakuwa tumemaliza kazi, labda muda unaofanana. Labda tukapanga tukaonana, tukatoka tukaenda sehemu tukafanya hivyo, lakini kawaida tu.
Umekuwa umepata simu nyingi sana na DM za kutoka nje. Nadhani kipindi kile tuliongea hapa, ukaniambia una project nyingi sana na pia tumeziona. Mocco sasa hivi unakuwa. Matarajio pia tunaamini kuna maproducer wengine ambao kutoka hapa kwenye studio yako unaweza ukatuonyesha kupitia wewe. Una maproducer wangapi mpaka sasa hivi?
Producer wako watatu, wako watatu.
Watu hawaelewagi Mocco ni studio au Mocco ni wewe tu. Studio ya Mocco ni nini? Kwa sababu watu wanataka kujua kama ni Wasafi, kama ni King Music, ni nini, ni kama Rebo. Lakini kwa Mocco tunapata tu jina, tujuagi jina la studio ya Mocco. Watu wengi wamekuwa na hilo swali, wengi wanatuma comment. Tunataka tujue studio ya Mocco inaitwaje.
Mocco ni brand tu ya producer. Studio inaitwa Imagination Sound.
Imagination Sound.
Imagination Sound inayo tagline ya studio. Japokuwa ipo kwenye nyimbo chache sana, hata nyimbo 5 hazifiki. Yeah, na waga siweki makusudi kwa sababu nilishawahi kuitumia kwenye nyimbo kadhaa. Kuna moja ya brothers wangu walikuja waka doubt kidogo, akasema ile tagline inataka kufanana na tagline ambayo yeye anaitumia. Yeah, kwa hiyo nilikuwa na situmii pia mara nyingi kwa sababu kwani nataka nijihakikishie naendelea kuzisikiliza hivi nikiziweka kweli zinafanana au najua hivyo. Yeah, kwa hiyo nimesikiliza hapo kwa muda mrefu nimeona huo uwiano haupo. Sema tu nilikuwa naona kama nilikuwa naangalizia kama naweza kupata nyingine, nikikosa nitaendelea kuiweka, lakini jina la studio ni Imagination Sound.
Okay. Tumeona pia sasa hivi vijana wanafanya kazi nzuri na wanafanya vitu vikubwa sana. Hususan Mocco pia ni kijana mdogo ambaye unafanya vizuri. Msanii kama Ibraah sasa hivi tunaona ametoka hivi karibuni na anafanya vizuri sana. Mocco Ibraah anamwangalia wapi?
Namuona mbali pia. Alafu kama ukifuatilia game ya mwaka 2021 mwishoni kabisa kuja 2022, nadhani ni Bongo Flava imetengeneza wasanii wengi sana wapya ukikompea na miaka ya katikati ya miaka 2017, 18, 19, 20 yenyewe ilikuwa, lakini ndani ya miaka hii, ndani ya mwaka huu mmoja na nusu mpaka sasa hivi tumeshaona sasa hivi kuna wasanii hata hawapungui 6 au 7 wapya ambao mwanzo hatukuwa nao kabisa kwenye game. Wamekuja, wamefanya vizuri, unaona kabisa kwenye hatushindi nao, lakini unaona kabisa kuna kitu kimebadilika kwenye maisha yao, kuna utofauti umeongezeka na game yao inakuwa. Yeah, kwa hiyo mimi naona kabisa kuna kitu kimeongezeka, kuna baraka pia imeongezeka kwenye muziki wetu. Ndio maana sasa hivi tunawaona watu wengi akina Dayo, akina Platform, sijui akina Lord Music tunawaona, akina Ronzi hao, akina Sentano, yani watu wengi kwa sababu kuna kitu kimebadilika hapa katikati. Sijui kitu gani, mimi sio mchambuzi wa muziki, lakini kuna kitu kimebadilika hapa katikati kimetengeneza uzuri sana.
Sawa sawa. Ametoa nyimbo Ibraah inaitwa Rara. Ni bonge la ngoma. Video imeshutiwa na Kwetu Studio. Watu wengi wanaizungumzia kwenye mapana hayo. Nadhani wewe kama producer ushawahi kupitia pitia pale ma YouTube umeiona. Unaizungumziaje na unaipa credit ngapi? Kwa sababu ni kijana wako, ni mtu ambaye unaweza kusema pia uko naye kwenye familia ya Bongo Flava. Tuizungumzie.
Sasa kwa sababu mimi Rara sijafanya mimi production kusema.
Yaani kuizungumzia brand ya video, sizungumzii audio.
Kwa hiyo hata sijaifanya mimi audio. Kwa hiyo sijapata muda wa kuitazama sana. Nimeona audio na video. Unajua wimbo, sisi maproducer au wasanii, wimbo ukitoka, yaani ukutana na notification lazima uende ukaangalie mwanzo mpaka mwisho. Lakini sasa hii inayonipa wewe hii maana yake inabidi ni judge. Lazima nini nimeiangalia zaidi ya mara 5, mara 6, nimeona kila kitu ili mradi nisiwe muongo.
Usiwe muongo ukaanza kuwadanganya watu.
Nikaanza kujifanya kama vile nimeitathmini vya kutosha afu nikakujibu yako. Lakini ni ngoma kali tu.
Ngoma kali.
Yeah, sure.
Okay. Kumekuwa na maswali pia sasa hivi hususan kwenye upande wa watu ambao tunafanya tasnia mbalimbali. Watu wamekuwa wameamka sana kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022. Ukiangalia hata waandishi wa habari sasa hivi wengi wamekuwa wengi wa sasa hivi wana mafanikio, maisha yamebadilika sana. Wewe unahisi kitu gani ambacho sasa hivi watu tumeshtuka? Ukiachana na maproducer, ukiachana na wasanii, tumeona sasa hivi hadi vinyozi wamekuwa na majina makubwa. Ukiangalia hata watangazaji wamekuwa na majina makubwa. Wewe unahisi kitu gani ambacho Tanzania sasa hivi tumeshtuka?
Sio wa Tanzania tu, nadhani hii kwa sababu ya teknolojia imekuwa kubwa. Ya, zamani ilikuwa vigumu kuwafikia baadhi ya watu kwa sababu hauna nyenzo ya kuwafikia watu wengi. Ya, lakini sasa hivi hata kinyozi anaweza akatengeneza zake tu mobile, anaweza kufunga mashine yake kwenye labda kibegi chake na nini, akafungua page yake ya Instagram akatangaza ulipo na kufuata na nini. Inakuwa rahisi kuwafikia watu kwa sababu wale followers wako, kama una followers wako labda 200, na maana watu 200 wanakuona. Kwa hiyo kwenye watu 200 unaweza kupata hata watu 10 kwa mwezi mmoja katika wale 200 ambao uko nao wamekufollow. Kwa hiyo biashara imeongezeka kwa sababu hizi mitandao ya kijamii, ukuaji wa masuala ya internet yanavyoongezeka, utandawazi unavyoongezeka, unaongeza kama hivi tunapata fame, tunapata kujua na watu, tunapata kila kitu. Sasa hivi imekuwa rahisi hata kuwasiliana na mtu wa Marekani. Zamani ilikuwa mchongo sana. Ili upige nje ya nchi, kabla ya WhatsApp ilikuwa kuna kifurushi maalum unajiunga na unapiga. Lakini sasa hivi una bando lako tu la kawaida, ukipiga WhatsApp mnaongea masaa mawili matatu. Kwa vitu vingi vimekuwa rahisi kwa sababu ya utandawazi. Kwa nadhani ni kwa sababu ya utandawazi ndio maana vitu vingi vinakuwa. Industry inakuwa, kila sekta inakuwa kwa sababu ya utandawazi.
Okay.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.